Unamwambia na wewe ni pengine ni mshirika umeokoka, anakuamini na anaona hakuna tatizo, kwa sababu pengine uliyemwambia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliyemwambia ni wewe, ni mshirika, wewe ni mshirika, umemwambia kwamba unampenda pengine. Hebu labda niendelee kutoboa toboa kidogo. Umemwambia mwanarika huyu miaka 16 17 unampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kweli wewe unaweza kumpenda Selena jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hajafika miaka 20 huyu. Lakini wewe ni mwanarika, pengine labda una ndoa yako kabisa. Una ndoa yako kabisa hapa kanisani. Lakini unamwambia na yeye anajua kwamba wewe una mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kama una mke wako, lakini unamwambia Selena hizo habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu sasa, kwa sababu ni mwanarika na akili yake ni ndogo na yuko ana uwezo wa kupambanua mambo, ana wewe umwambia hivyo, na wewe ni mtu wa kuheshimika tu hapa kanisani, mtu wa kuheshimika kabisa mzuri, anajua basi kumbe hili jambo anaoniambia si tatizo. Unakuta unamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mbaya. Ni mbaya kabisa. Ni mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda wangu umeniishia, lakini naomba nimalizie sasa, nimalizie kwa haraka. Lakini muda wangu uliopewa umeniishia. Jambo lingine tunasoma katika kitabu cha Esther 2:15-18. Mwanarika. Kumbusha mwanarika wako. Kumbusha mwanarika wako wakati wote kuthamini mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbusha mwanarika wako kuthamini mwili wake. Unajua mwanarika anaona mwili umebadilika, si ndio? Mwili umebadilika. Sasa kwa sababu mwili wake umebadilika, mkumbushe kuuthamini. Na unapaswa umwambie kwamba mwili wako uliobadilika, na naomba mnisikize vizuri wazazi, mkumbushe mwanarika kwamba mwili wake uliobadilika si kwa sababu ya kujifurahisha yeye wala kumfurahisha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ndoa zimekuwa zina matatizo sasa hivi? Kwa sababu wanarika wengi hawakuambiwa kwamba miili yao si kwa sababu ya kujifurahisha wao wala kumfurahisha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa unakuta watu wanaingia kwenye ndoa hawawezi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawawezi kuzaa tena. Kama ni vijana hawawezi kuzaa nao, wanawake hawawezi kuzaa kwa sababu miili yao walitumia kuwafurahisha watu wengine, wakaichezewa, wakatoa mimba, wakafanya nini, anapokuja kuolewa anakuwa amechakaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kwa sababu hii miaka 10 ni mibaya sana, ametumia kuchakaza mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja kuolewa anatafuta watoto hana. Kwa sababu kama ni gari imekuwa ni scraper. Yaani watu wameoa scraper. Wameolewa na scraper. Yaani kama mwanaume ameshakongoloka, uwezo wa kuzaa hana. Kwa sababu mwili wake aliutumia kufurahisha watu wengine. Katika kitabu cha Mhubiri anasema wewe kijana usiwape nguvu zako manini makahaba. Kwa nini kijana anawapa nguvu zake makahaba? Kwa sababu anakuwa hajaambiwa katika wanalika wake kwamba nguvu zako na mwili wako sio kumfurahisha mtu. Umewekwa akiba kwa sababu ya nani? Ya mke wako. Umewekwa akiba kwa sababu ya nani? Ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia miili yetu, Wakorintho wa kwanza 6:16, miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu. Mwambie mwanalika kwamba mwili wake ni hekalu, hautakiwi uguswe na mtu yoyote. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mwanalika hajui, usipomwambia ataguswa, ataguswa na watu mitaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watamuita, watamwambia bwana, hebu njoo. Unajua bwana wewe sasa hivi ni mzuri kama alikwambia Yusufu. Wewe sasa hivi ni mzuri. Yusufu alikuwa ni mzuri, alikuwa ni handsome, alikuwa bwana ni mzuri, njoo lala nami. Potifa anamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Potifa alikuwa anataka kufurahishwa na mwili tu, hakumpenda Yusufu. Na in fact Potifa alikuwa ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kama Yusufu asingeambiwa na baba yake Yakobo, asingewekewa misingi mizuri kwamba bwana wewe kijana wangu, Mungu wetu yuko hivi, Mungu wetu yuko hivi. Yusufu alikataa akakimbia, akasema nifanyeje nimkose Mungu wetu wa Israeli? Nani mwenye kazi hiyo?
Mzazi uamke. Bwana Yesu nasifiwe sana. Mzazi fanyaje? Amka. Korinto 1:6 nasema mwili wetu ni hekalu takatifu, haifai kuwafurahisha watu wengine. Twende niende haraka. Namba 8, Mwanarika tulia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema mwanzo mwanarika tuwalete kanisani. Lakini hii sasa